Kwa majina naitwa Alidi Kalama, aka Kalama Junior, au unaweza ukaniita Kilondogo Tanzania. Kwa sasa hivi naweza kusema naenda kurudiana na Blazaki, ila nimeapa safari hii naenda kuua, mtanisamee, naenda kuua. Sipigi KO, sipigi point, naenda kuua. Mtanisamee mashabiki zake, mtanisamee na mashabiki zangu kwamba mechi iliyopita waliona Don Bosco, safari hii wanaona Watanzania wote kama nilibebwa au sikubebwa. Safari hii naenda kumuua yule mtoto. Mimi nimemaliza.
Cha kwanza napenda kuwasalimia mashabiki wote mliofika uwanja huu. Kwa majina naitwa Abdulrazaki Hamisi, wenyewe wananiita Black Cobra. Huyu mtoto mechi ya kwanza amembeba na watu wameona mashabiki nini, lakini namwambia safari hii biidhnillah Kalama amalizi. Biidhnillah Kalama amalizi. Kutokana na nini? Mi Black Cobra hapo hamna mtu aliyegonja sumu. Sumu haionjwi.
Tunaenda kuwathibitishia kwamba Red Corner ni upande wa machampion. Hii tunaenda kuwathibitishia. Uongo Kalama?
Ah, kweli. Na yeye anajiita Black Cobra. Mimi naitwa Snake Killer, muuaji nyoka.
Snake Killer kaka.
Hiyo haijalishi. Black Cobra ishakaa, yani hiyo Black Cobra kutoka Kimara Temboni. Kalama umalizi.
Eh bwana, Beka sogea. Cobra sogea hapa, sogea hapa.
Amalizi.
Lawama zitakuwa nyingi kaka.
Sijasema mimi.
Lawama za mwanzo zitarudi tena.
Sijasema mimi.
Lawama za mwanzo zitarudi tena.
Mimi sijasema mimi. Muhusika akasema amalizi.
Lawama za mwanzo zitarudi tena. Kibosho.
Oa, makameramani tunaweza kuanza.
Haya, mabondia mkishashuka
Championi.
Yeah.
mnaenda kwa daktari, tunapima afya
Ayawe ayawe hatimaye amekuwa.
Yeah.
kabisa.
Ni muda mfupi tu mnakwenda kurematch.
Kwa hiyo mabondia msiogope, wale ambao tayari mmeshafika hapa
Yeah.
Tuambie ni nini ulichomuandalia safari hii, kwa sababu alimaliza akapewa ushindi kwa mujibu wa maelezo yako.
juu, mnakwenda kwa daktari mnapima afya. Leo tunamaliza kila kitu.
Yeah. Yaani cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na ningependa kumshukuru sana Meja Semunyo kwa kunipa nafasi hii.
Sasa mimi nikisimama nina buti zangu, hizi buti zingine nawaachia wababe hapa. Moja kati ya hiyo bauti ni kati ya Adam
Mimi cha kumwahidi, mimi siwezi kusema yote, nimejiandaa vizuri na ninazidi kujiandaa vizuri.
Peter
Lakini kwa uwezo wa Allah, Alidi Kalama kumaliza mechi hii kwake itakuwa ni ndoto.
na Abdallah
Yeah.
Amesema unaenda kujiuliza kwa mara ya pili, atakupiga KO na KO, ufunguzi wa KO utaanzia kwako safari hii, licha ya kuwa hana KO hata moja.
Ponda. Adam Peter, Abdallah Ponda.
Yeah. Haina shida. Inshallah Mungu kama kapanga, mimi siwezi kupangua, lakini upande huu naamini kabisa Mungu mwenyewe anajua nini kilichotokea fight ya kwanza.
Haya, wakati huo wanakuja msafara wa bondia ambao msikia king'ora hicho, huyo ni Ibra Class Mawe.
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi mpaka leo nakutana na nyinyi, lakini ningependa zaidi Mwenyezi Mungu azidi kunipa nafasi ili niweze kufika hiyo siku nikiwa salama, ili niweze kumuonyesha kwa sumu haionjwi.
Msafara unaongozwa na jeshi la polisi wa king'ora na vitu
Kisasi ni haki. Unakwenda
Yeah.
vingi, vitakufa vitu.
kucheza mechi ya kisasi ama unacheza mechi ya kawaida?
Mimi kwangu hii sio mechi ya kawaida, na mechi zote zitakazokuja mbele yangu sio mechi za kawaida. Kutokana na leo imeniuma sana kupoteza fight kwenye umri mdogo. Kwa hiyo yani kinachofuata sasa hivi sio yeye tu, hata wenzake wote wataokuja mbele yao kazi wanayo. Yeah.
Champion Kalama.
Ndio.
Ni Adam Peter
Fight ya kwanza inaonekana kama ilikuwa na mizengo mingi, maneno mengi kwa mujibu wa maelezo ya mpinzani wako.
na Abdallah Ponda kutoka Vivo Jogging.
Tuambie sasa ule useme ambao unasema unaenda kuua, unaenda kukamilika kwa namna gani siku ya tarehe 26?
Wazee wa makuburi pale. Karibuni.
Bana, kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuhusiana na hiyo siku ya tarehe 26 mimi nimejiandaa vema. Kwa madai yule mtoto anasema amepigwa kwa kuonewa, ila mimi naenda kuidhihirisha Tanzania nzima kuwa naenda kumpiga kwa KO. So KO tu, KO tomtosha, mimi naenda kumuua. Kama sijamuua namparalyzisha kokote kule, ili mradi tu nidhihirishe kwa nilimpiga kweli.
Kwa una hasira za mechi iliyopita, maneno maneno, unakwenda kufuta kabisa yale maneno maneno.
Bana, hii mechi ya kwanza ilinitia ghadhabu kwa kusema ule mtoto kaonewa, ila kuonewa, ila sasa ni kiburi. Mimi naenda kumfundisha kwa yeye bado ni mtoto mdogo na hajui ngumi, ila anazikurupukia ngumi.
Kwa anakwenda kula darasa.
Ya, muhimu lazima akapate darasa tena zuri tu, asirudie tena.
Khalid, wewe unasema ulimpiga, yeye anasema hakupigwa. Unadhani kwa nini anasema hakupigwa?
Lile pambano.
Naweza kusema niliona pointi moja ambayo ilimtia nguvu ili aseme asipigwe. Kaka yetu Hassan Mwakinyo ndo alimtia nguvu baada ya kusema yule hajapigwa kihalali, ilitakuwa itolewe draw au nipigwe mimi. Ndo nguvu ilomtia. Ila sasa blaza yetu naye ni bondia, majaji ndo wanaotoa majibu. Kwa hiyo ndo pointi hiyo alopatia hapo.
Bwana Abdulrazak amesema unavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Ukija nguvu atasimama mpigane, ukitembea naye atatembea.
Bana, huo msemo kwake ni mara ya pili anasema huo msemo, lakini alichokutana nacho mara ya kwanza ni kile kile kama atachoenda kukutana nacho mara ya pili. Miangu hayo.
Sasa.